Bwana, leo tuna nini? Unaniita SWAGGER MUSIC hapa bwana, Matobo. Kana mimi usiende mbali.
Kama unahitaji jambo lako lifike mbali zaidi, basi unachotakiwa kufanya ni kulileta kwenye mikono salama. Keko Brand.
Ile sehemu ya kwanza pale.
Huyu hapa mpaka amevaa rogo kabisa, ni Keko Mabegani. Nimekuja kumuuliza yangu machache. Huyu wanamwita meneja Redo. E bwana, mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida baba.
Ni shwari kabisa au vipi?
Mgudi kabisa, Mungu awasaidie.
Yani katika mitandao ya kijamii tumezunguka zunguka social media zote zinaelezea usiku wa Matobo. Tukasema tutampata nani, tukamwambia ni meneja Redo au vipi? Kwa hiyo tumekufuata utupe machache yako. Nini maana usiku wa Matobo?
Usiku wa Matobo kwanza ni nyimbo ya Matobo ambaye kaimba D Music Official. Ni tumeandaa usiku wa kuzindua nyimbo ikiambatana na birthday party yangu.
Usiku wa Matobo anaweza kawa nani kwa upande wa performance, yani msanii mkubwa ambaye mmemwandaa?
Msanii mkubwa ni Muntadi.
Wa kwanza ni Muntadi. Tunaomba kaza kutajia mtu wa pili.
Lani Po, D Music Official mwenyewe, Chazilei, Mu Talenti, wakali kibao.
Ndio. Yes sir. Inamaanisha kwamba tuna wakali kibao na wote wataperform pale kati au vipi? Wote watafanya maajabu yao. Pale ni Millennium Lounge. Ukitaka burudani kali ambayo huwezi kuikosa sehemu ni pale pale. Je, tunaweza tukauliza tena inaweza ikawa ni tarehe ngapi?
Tarehe 25 kutakuwa na uzinduzi wa nyimbo ya msanii wangu wa Keko Mabegani D Music Official akishirikiana na Hakim Bachani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau wa Keko Mabegani, Keko Brand, Keko kwa ujumla mfike Millennium Lounge bila kukosa. Wakali mtiti, wakali kibao. Vile vile kutakuwa na surprise kutoka Ikwiriri Pwani, twende nao. Msanii Sajenti Melody atakuja kuperform. Hivyo wakali kibao, naomba usipange kukosa.
Yes sir, ni mimi SWAGGER MUSIC na kufungia kipindi chetu ni kwamba tu hii sio ya Keko bali ni ya watu wote. Karibu tushirikie kwa pamoja, tule bata kwa pamoja. Unapangaje kukosa? Tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Shout out to you, njoo ule bata. Ni Keko, ni Keko, ni Keko, ipo na ipo tena.